Ile mambo yenye imenikera sana nikachukua nafasi ya kuongelesha nyinyi Wakenya ni kwamba Wakenya wenzangu, saa hii tuko under economic crisis, na hii economic crisis nafikiria inaletwa na mambo ya ulimwengu kutokana na vita ya Ukraine versus Russia. Hiyo pia inachangia mambo ya weather change, hiyo pia inachangia climate change. Na nikirudi upande ya politics and leadership of this country, mimi nilikuwa ninawasihi Wakenya ya kwamba kuanzia saa hii, Wakenya wenzangu, haikuwa ni wakati mzuri ya kuengage in more politics because ile sheria yenye tuko naye Kenya hapa ina state very well ya kwamba uchaguzi ikiisha, kila mtu aapishwe, those elected leaders wawe sworn in. Tunamaliza miaka 5, alafu tena tunaenda election. Lakini tukiangalia hii election yenye ilipita hapa hivi, tuliona ya kwamba process ilienda, especially hii ya president ambapo inaleta shida. Hii process ilienda vizuri, wale viongozi walikuwa upande wa opposition walishindwa pale na ule president mwenye sahi hako, baadaye waka complain, wakaenda kwa court. Baada ya kuenda kwa court, walipeleka evidence, court ikafanya case, Supreme Court ambapo ndio final ikafanya case, baadaye ikadeclare kwamba the sitting president was the winner. The opposition leader says that, or alisema ya kwamba mimi nimekubali, oh, Kenya ni muhimu kuliko mimi, let us move on. President akaenda aka hand over, the sitting president akaenda aka sworn in pale Kasarani, akapanga serikali yake vizuri, akapanga CS, akaanza kuoperate kuongoza nchi. After few months, 2 months, tukasikia opposition inaanza kulalamika ya kwamba oh, hao ndio walishinda. So kitu muhimu yenye nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna mtu anaitwa whistleblower. Huyu whistleblowers alikuwa wapi wakati chairman wa IEBC alikuwa na announce hizi result, wakati Supreme Court ilikuwa inatoa uamuzi wa kesi? Huyu whistleblower is the main problem. Huyu ni mtu mwenye anataka kupiganisha Wakenya. Nikiwachana na hiyo, nikirudi kwa saa hii, haya maneno yote yenye inaendelea saa hii, mimi nataka kusema ya kwamba haya maneno hayana maana, sababu hata saa hii wale wenye wanafuata mambo ya opposition saa hii tuko na sheria kwa hii nchi. Kama unafuata the leader of your opposition, especially wa Azimio, ya kwamba Raila, unafuata Raila sababu ya maandamano, Ruto atoke, oh, yeye aingie. My friend, you are lying because sheria inasema ya kwamba saa hii Ruto, if Ruto can be out of the presidency, speaker wa bunge ni anachukua kwa miezi 3, alafu watu wanaenda election. Na kama Ruto anaweza kuwa amekufa ama labda amekuwa na shida ya ugonjwa, Gachagua ndiye anaapishwa his deputy. So hii mambo ya opposition kutuambia ya kwamba yeye ndiye anataka kukua pale, hiyo ni uongo. Kwa hivyo if you are following, kama unaenda maandamano na unafikiria ya kwamba kuna mtu atakuwa president kati ya hao watu, hiyo ni uongo. Ujue ya kwamba watu wanaenda fresh election. Na je, election ikiitishwa sasa, huyu opposition leader amejipanga mzuri ya kwamba ataitisha o Kalonzo Musyoka kama naibu wake atakubali kuwa deputy wake? Martha Karua kutoka Central atashawishi watu wa Central wakuja wampigie kura? Ja, lazima ujiulize vitu kama hiyo. Nao IEBC akatahakikisha kwamba IEBC wamemtangaza, lakini ile kitu mimi nilikuwa naambia Wakenya, kuna njia mingi ya kusuluhisha jambo kama hii. Mambo ilikuwa imetengenezwa hii ya mahojiano ya upande hii watu saba, upande ya watu saba. President aliona kwamba yenyewe opposition imeenda kashawishi watu, watu wakaanza kuenda demonstration ambapo haikuwa mzuri, akakubali ya kwamba wanaweza ongea, upande hii ikateua watu saba, upande hii ikateua watu saba. Sasa hii shida iko wapi? Si mngoje watu waende waongee, opposition ngoje watu waende waongee, wakishaongea ndio waone mambo inaenda wapi. Sababu hizi maneno zikiongelewa kwa parliament, kama opposition leader anatetea wananchi wa Kenya na hizi vitu anaongea inahusiana na wananchi, siku moja hata yeye kama hatakuwa, si itasaidia kila Mkenya, hata ule mwenye bado hajazaliwa. Lakini zikiongelewa nje, hiyo sitakuwa ni personal kama ile ya 218 ya watu wawili. Mimi nina support Mr. President kusema ya kwamba hizi vitu iwe ndani ya parliament ama hata kama itakuwa ndani ya parliament, ikishaongelewa ipelekwe kwa parliament, wabunge waipitishe ikuwe sheria. Hiyo ndio itatusaidia. Lakini kama ni watu wawili wataongea mahali fulani kwa hoteli fulani, hiyo itabaki ni personal issues, ambapo hawa wakitoka Wakenya bado watabaki wakilia ile shida ile ile ile. Kwa hivyo mimi sioni haja kabisa ya opposition kuweka serikali kwa ukuta ya kwamba hii haijaenda mzuri, tunarudi maandamano. Hii maandamano ni kuharibu nchi, sababu hata kama ni uchumi itarekebishwa, utaweza rekebisha uchumi wakati watu wanaenda kwa street hawaendi kazi, ya, mambo inaharibika, business are being destroyed, property are being destroyed. What is that in this our country? And we have parliament which can solve everything. We have MPs. Hata ukiangalia sahii elected MCAs, elected MPs, they are not concentrating in this kind of demonstration. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi, wale watu wenye wanapanga maandamano Kenya hii, hawa ndio wale watu wenye wako na adui, hataki maendeleo ya nchi. Serikali iliingia last year, sahii haijamaliza hata one year, na hizi shida zilikuwa pale wakati wa handshake. Kwa nini hizi shida hazikutatuliwa pale siku ile handshake ilifanyika kati ya opposition na the former president? Saa hii ndio sasa wanalalamika, sababu last year mwezi wa 7 ndio mafuta ilitoka kutoka 150, 149 petrol mpaka 189. Diesel ikatoka kutoka 132 mpaka 179. Saa hii ukiangalia imerudi chini, petrol ni 179, diesel ni 169, ni 165. Ukiangalia unga ya mahindi by that time ilikuwa 230, saa hii kuna 180, 190, na kuna subsidy, ile pesa ilikuwa inaitwa subsidy. Hata kuna millers hawako wamelipwa hiyo pesa, na hiyo unga pia iliteremka wakati huo only for one month, na kuna wenye hawakupata hiyo unga. Watu walienda wakanunua hiyo unga mara moja na ikaisha. Mpaka kuna millers bado sasa wamefunga kisiagi sababu hawakulipwa hizo pesa na waliuza hasara at 100. Finally, nikirudi upande ya uteuzi ya CS, Kenya tuko na 40, Kenya tuko na kabila 45, hata Wahindi pia siku hizi wako ndani. Na as a leader, kuna sheria inakubalia president in executive powers ya kwamba anaweza kuextend his executive so that he can accommodate each and every tribe of Kenya. Hapo mimi nashukuru sana president mwenye hako, sababu huyu anaonekana ni mtu hana ukabila, anakisha ile kabila hata yenye haikumpigia kura anapatia kitu kidogo kitu kidogo kitu kidogo, na hiyo ndio watu wengine hawataki. Hao watu wenye wanashinda wakisumbua president kwa mambo ya maandamano, huo mambo ya uchumi, hawa wote wamewahi kuwa kwa hii serikali, mbona hawakurekebisha hizo vitu? Wengine wamekuwa kwa handshake for almost 4 years, tukiona mambo ikiharibika na hawaongei. Sasa hii sasa ndio wanasema mambo imekuwa hivi, mambo imekuwa hivi, mambo imekuwa hivi. Mimi nilikuwa nataka president stand firm, na mtu yote mwenye anajaribu kwenda demonstration asiwahi kubali mambo ya mali ya wananchi kuharibiwa. Mtu akitaka kuingia kwa president agoje 4 years ndiye aingie pale. Nikimalizia mambo ya uteuzi ya hii ya watu saba. Nafikiria hiyo ni jambo mzuri na mi nimeshukuru sana the president kwa kukubali upande ya leadership ya presidency na upande ya opposition wakae chini waongee. Wakishaongea hizi maneno, hata kama zitakuwa issue saba, ine lazima ipite, haiwezi pita yote, lakini hizi zile zimepita hizi lazima isaidie wananchi, sababu chochote kenye unaongea as a leader or a politician unaongea kwa niaba ya Kenya because you are being elected with Kenyans. Hii si mambo yako, na parliament ndio iko pale kutengeneza sheria. Sheria itengenezi kwa hoteli, sheria itengenezi na watu wawili, sheria inatengenezwa kwa parliament, na hiyo ni kazi ya MPs. Na mi nataka nikimalizia, mi nataka kuongea na jamii ya Wajaluo. Ile kitu yenye mnafanya sahii, mandugu zangu Wajaluo, sio kitu mzuri, sababu mkiangalia hii vita yenye mnapigania saa hii, mmepigania nchi for more than 60 years, na the president mwenye hako amewahurumia, hakuwapigia kura, hamkumpigia kura, lakini wakati alichukua hii kitu alikuja akawafikiria. Mi ninashukuru watu kama Kidero, watu kama Owalo, watu kama Mheshimiwa Mr. Omolo ule amesimamia CS ya Interior. Watu kama hawa wanatoka Luoland. Kwa nini nyinyi mnataka kutumiwa vibaya? Kwa nini nyinyi mnataka kutumiwa vibaya? Sababu ukiangalia in 2007 huyu huyu William Ruto sahii mnaandamana kwa serikali yake, aliongoza jamii ya Kalenjin kupigia Raila kura 90% mpaka akakuja kuwa prime minister. Kwa Kijaluo tunasemanga ya kwamba mtu mwenye amekupeleka kutoa msichana kwao mpaka akakuja akakutembelea hata kama hukuoa, huyo mtu lazima umpe heshima. Kwa hivyo you should not be in a front line.
You should not be in a front line to demonstrate against Ruto's government, because mukifanya hivi siku moja mtakuja kulia, sababu itafika mahali sasa nyinyi mtaambiwa nyinyi ni watu wa kurusha tu mawe, watu wa kufanya nini. Nyinyi watu mnalipwa pesa kuenda kuchoma ofisi ya political party huko sehemu ya kwenyu. Kama ni unga hakuna, si uende uchukue hizi 4000 yenye unanunua naye 20 liters ya mafuta, uende ununue naye mahindi uletee watu wakule. Na wewe mtu mwenye unaenda pale kufanya nini? Kutembea kufanya nini? Kuchoma barabara. Hiyo barabara yenye mnachoma pale, mna dismantle pipe ya maji. Hizo si ni vitu zenyu mliletewa na serikali. Siku ingine serikali ikikataa kuwawekea hizo vitu, ni mtalaumu nani? Si mtaanza kulia serikali, mbona haiwezi jenga barabara? Ilhali hii serikali yenye hii kitu hii serikali yenye mnagonga hii serikali inaongozwa na Kalenjins, na Kalenjins waliwapigia kura 90%. Hebu niambie siku yoyote kama mtu kutoka Mount Kenya alipigia Raila paka akabeba bango, kama hauna picha ya Raila upiti Thika. Mimi I saw Kalenjins, Rift Valley people carrying Raila portrait, kama una hiyo haupiti Kericho. Kwa hivyo saa hii nyinyi mungerudisha mkono na mungenyamaza, muwe mkiangalia, ama kama munalalamika mulalamike kisheria, lakini sio kuongoza kurusha mawe na kuharibu na kuongea matusi kwa serikali iliyoko sasa. Mi naambia nyinyi watu kutoka Nyanza, mimi kama Mjaluo, mi naambia nyinyi lazima mjue ya kwamba hawa Kalenjins waliwapigia kura 90%, ambapo hakuna kabila yote imewahi fanya namna hiyo bila condition, sababu by then hata mkubwa yao Ruto hakuwa ameahidiwa chochote ati atapewa hii, alileta kura na roho yake yote. Kwa hivyo sasa hii muangalie, na mimi nashukuru wale wenzetu wale wenye wako upande walienda kusalamia na ku visit president. Ukiangalia 2018 hata our opposition leader Raila alienda pale akasalamia Uhuru. Nani alilalamika? Kwa hivyo wale wenye walienda pale tunawashukuru, mkae hivyo hivyo, mtuletee maendeleo kule Nyanza. Muendelee kule Nyanza mzuri, mtuendee maendeleo watu wake, wale wenye walienda pale au ma MP 7, muendelee mzuri, tuko nyuma yenu na tunafikiri serikali itatuletea maendeleo. Nikimalizia mimi nasema saa hii sio wakati maandamano. Saa hii tunataka maendeleo ya nchi. Tuliumia wakati wa corona, tuliumia wakati hii ya uchaguzi. Saa hii sasa ni wakati wa kazi. Mambo yoyote yenye yanahusiana na siasa, siasa mingi, maandamano nini, kama kuna issues unaweza ongea in a good way or in just a constitutional way instead of demonstrating or in a war or in a crime way. Hiyo haiwezi make sense na itafanya nchi yetu hata uchumi ndio itakuwa baya, na wewe mwananchi wa kawaida wewe ndio utaumia. Nimemaliza hapo.